Duniani pote, ila wewe tu.
Ila ita Yesu,
Yesu, Yesu,
Yesu, e Bwana
unisikie
unapozuru,
unapozuru wengine, Usinipite.
naomba.
Tuianze ibada yetu ya asubuhi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuimbe wimbo namba 439 fungu moja.
Yote namtolea Yesu na mpango yote, nitampenda siku zote na mwandama kila saa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako Ee Mwokozi, natoa sasa.
Liturujia namba 350. Bwana, unifungue midomo yangu na kinywa changu kitanena sifa zako.
Bwana, unikumbushe kwa neema yako, unijilie kwa wokovu wako.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amen.
Haleluya. Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi.
Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Tuendelee wimbo namba 439 tukimsubiri mtu wa kutoa neno. Fungu la pili.
Yote namtolea Yesu na inamia pake, nimeacha na anasa kwako Yesu nipokee. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako Ee Mwokozi, natoa sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna neno letu leo linatoka katika kitabu cha Warumi mlango wa 6 hiyo mstari wa 3 mpaka wa 11. Biblia inaandika, haufahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake auishia Mungu. Mungu wetu, tunalibariki jina lako. Asante kwa sababu ya asubuhi hii. Tumtumie Bwana kama chombo, na kila atakayesikia neno hili Bwana likamjenge na likafanyike ukumbusho kila itwapo leo kwenye maisha yake. Hatumpi shetani nafasi asubuhi ya leo, bali Mungu kaitalie sifa na utukufu. Amen. Okay. Tukiwa tunaendelea na somo letu hapa la ubatizo, wiki hii tumekuwa tukizungumzia habari ya ubatizo sana, na katika kitabu cha Warumi anaongelea maana nyingine tena ya ubatizo, kwamba kubatizwa kwa tafsiri ya hapa ni kuzika ule utu wa kale na kuibuka na utu mpya. Kwa hiyo unapokuwa umebatizwa, maana yake moja kwa moja matendo yako ya kale unakuwa umeyaacha na unakuwa umepata vitu vipya, umepata roho mpya, umepata nguvu mpya, umepata akili mpya, kila kitu kinakuwa kipya. Ya kale yanakuwa yameishia hapo. Na unapokuwa umebatizwa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba umekufa na kufufuka pamoja na Kristo. Kwa hiyo sasa unapokuwa unafufuka pamoja na Kristo, maana yake tayari unaye Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu au kwa njia ya imani. Hilo ni tendo la imani. Ubatizo ni tendo la imani. Tunaamini hivyo kwamba unapokuwa tayari unabatizwa, maana yake unaye Kristo ndani kwa njia ya imani, na maana yake hauwi mtu wa dhambi tena. Kwa hiyo itashangaza sana kama wewe ni Mkristo ambaye ulishakubatizwa na bado tunaona elements za makosa, tunaona elements za kushutumiwa, tunaona elements za kunyoshewa vidole, na licha ya kuwa umeshakwisha kubatizwa tena unaelewa maana ya ubatizo, kwa sababu kabla hujabatizwa ulifundishwa ubatizo ni nini. Kwa hiyo usifanye makosa tena, kwa sababu ninapokukumbusha siku ya leo kwa habari ya neno hili kwamba unapofanya hivyo ni sawa na kumrudisha Yesu msalabani. Biblia inasema kwa kufanya hivyo Yesu alipoifia dhambi alikufa mara moja tu, kwa hiyo hafi tena. Na unapokuwa umebatizwa, ukishauzika utu wa kale, maana yake hauziki tena mara mbili. Kwa hiyo tunazika utu wa kale mara moja tu, na ukishauzika utu wa kale, ukishakuwa mtu mpya, unachotakiwa kufanya ni kuendelea kumwomba Mungu akusaidie kusimama katika misingi ya imani, katika sala, katika ibada na katika mambo mengine ambayo yanampendeza Mungu. Kwa urahisi sana uwe mtu wa kutafuta uso wa Mungu sana, ili usije ukamrudisha Yesu msalabani kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo tunaunganika pamoja na Kristo. Hilo ni tendo la imani sana. Kwa hiyo unapokuwa umepata ubatizo, epuka mambo ambayo hayampendezi Mungu kwenye maisha yako. Fanya yale yanayompendeza Mungu kwenye maisha yako, ili kusudi Mungu awe shuhuda kwenye maisha yako, au ufanyike utukufu, au ufanyike ushuhuda. Yaani Mungu ajitwalie utukufu kupitia wewe, kwamba kweli huyu mtu ni mtu wa Mungu. Lakini tumekuwa ni Wakristo ambao hata tukipita kwenye maeneo mengine watu wana maswali mengi kuhusu sisi, kwamba sasa huyu na yeye anamwabudu Kristo yupi? Lakini sisi hawa hawa tuliobatizwa katika Kristo Yesu, anasema maana katika ubatizo tulibatizwa katika Kristo Yesu. Mauti yake tulizikwa pamoja naye na kufufuka pamoja naye. Sasa kama tulizikwa na kufufuka pamoja na Kristo, maana yake tulichukua tabia ya asili ya Mungu. Hiyo tabia ya asili ya Mungu tulipoichukua, maana yake inakaa ndani yetu. Asili ya Kristo ni utakatifu. Kwa hiyo yoyote yule ambaye amepokea ubatizo na amechukua sura ya Mungu na asili ya Mungu, maana yake amembeba Kristo, maana yake yuna asili ya Mungu na kwake ni mbinguni ambapo makao yameenda kuandaliwa. Kwa hiyo hatukuokoka ili tubaki hapa, tunao mji udumuo ambao Kristo amekwenda kutuandalia, lakini sio kwa sababu ya waliobatizwa. Ubatizo peke yake haitoshi. Kubatizwa ni moja ya matendo ambayo unatakiwa kuyafanya, au ni moja ya vitu unatakiwa kuvipitia ili kukamilika katika imani yako. Lakini ubatizo sasa sio tiketi ya wewe kumuona Mungu, ila matendo yale ambayo utayafanya ukiwa sasa umebatizwa, umepigwa chapa ya Kristo, unatembea na Kristo.
Sasa ile unavyoishi katika Kristo itakupelekea wewe kuuona ufalme wa Mungu. Vile unavyotafuta uso wa Mungu na kuishi katika misingi ambayo Mungu ameiweka na kukutaka wewe uishi, hiyo ndio itakufanya umuone Mungu. Kwa hiyo hatuendi kwa ubatizo, na ndio maana wamekuwa watu wengine wanagombana kwa habari ya ubatizo, huyu anasema mengi, huyu anasema machache. Ubatizo unabaki kwa ubatizo, lakini mbinguni sasa hatuingii kwa hizo hoja. Kitakachokupeleka mbinguni kisa kubatizwa, unatakiwa ujue kwamba utu wa kale umesulubishwa pamoja na Kristo kwa njia ya imani. Alisulubishwa miaka mingi sana iliyopita. Kwa hiyo unapofanya hilo tendo, manake unakumbuka kusulubiwa pamoja na Kristo kwa tendo la imani. Na sasa ukishakubatizwa, acha maswali, ishi maisha ya utakatifu. Watu wana maswali mengi, huyu anataka aonekane yuko sahihi, huyu anataka aonekane yuko sahihi, lakini usahihi wenyewe unakuja wapi? Unakuja tunapoona umebatizwa na unatenda mapenzi ya Mungu. Hapo ndo tutajua sasa kwamba yupi aliyebatizwa na yupi ambaye ameoga. Maana kuna wanaooga na wanaobatizwa. Sasa ukioga tutaona unaendelea na mambo yako ya kale. Ukibatizwa maana yake umefanya tendo la kimungu. Na tena angalia, jana katika fundisho la jana tuliona, tuliposoma Biblia kuna mahala mbingu zilifunguka, si ndio? Ua likashuka na Yesu ndiye alikuwa amebatizwa. Katika lile tukio, mimi nikiwa nasoma na uona utatu wa Mungu. Utatu maana yake Yesu, alafu namuona Roho Mtakatifu anayeshuka kwa ishara ya ua, alafu mbingu zinapofunguka nasikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo utatu ulikuwepo pale. Kwa kubatizwa ni jambo la utatu kabisa ambalo linamhusu Mungu kamili. Yaani Mungu anajikamilisha pale kwa ukamilifu wote. Kwa hiyo unapobatizwa maana yake yaani wewe umefanya hilo tendo kwa imani, tena katika uwepo wa Mungu kamili. Kwa hiyo hatutegemei Ukristo wako uwe wa maswali maswali. Nirudie tena kwamba Ukristo wako sio wa maswali maswali. Tusianze kusema sasa kama mnaabudu mbona. Ili neno mbona liondoke kwenye maisha yetu, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwanza tuko mwanzoni mwa mwaka, alafu tunasoma somo kama hili zuri. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Kwa hiyo liko tumaini jingine hapa, naongelea habari ya tumaini kwamba ikiwa tunaamini kwamba kwa kubatizwa tulikufa pamoja na Kristo, basi tunaamini pia kwamba tutaishi pamoja naye. Wapi? Alikoenda kuandaa makao yako, makao tunaandaliwa. Tunaamini hivyo, kila mmoja anaamini hivyo kwamba Kristo alikwenda kuandaa makao. Kwa hiyo tuna maisha ya milele. Advantage tulionayo watu wa Mungu ni kwamba kuna maisha ya milele licha ya yale mambo yote tunayoyapitia. Kwa hiyo ishi maisha ya kumpendeza Mungu ili baadaye ukaishi maisha ya milele. Kuna maisha ya umilele kutokea hapa. Lakini tumepewa tena kitabu cha Waebrania, tusome na hicho alafu tumalizie hapo. Kitabu cha waraka wa Waebrania mlango wa 3 mstari wa 7 anasema, kwa hiyo kama aenendavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha siku za kujaribiwa katika jangwa. Hapo baba zenu waliponijaribu wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nitasema siku zote, ni watu waliopotoka mioyo hawa, hawakuzijua njia zangu, kama nilivyoapa kwa hasira yangu. Mstari wa 12 anasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Ndicho tunachokifanya hapa, tunaonyana kwamba sasa usibatizwe alafu ukawa na makandokando tena. Usibatizwe alafu ukawa unamtumikia Mungu kwa kusukuma sukuma na kubembelezwa. Usibatizwe alafu ukawa na visababu sababu katika safari yako ya kwenda mbinguni. Ukibatizwa umeshaamua kusafiri. Mtu yeyote anayesafiri hakuna anayemshikia tiketi. Kwa unasafiri kwenda safari za mbali, kila mtu ashika tiketi yake mpaka mwisho wa safari. Ukitafuna tiketi unaweza ukashushwa kwenye gari hata kama kweli ulikata tiketi. Tiketi hatutafuni na mpaka safari ifike mwisho. Na mara nyingi konda anapita kuangalia tiketi yako mama, angalia, okay, sawa, bado tunaendelea na safari. Ukitafuna au ukakata tiketi au ukaitupa au ukaenda kupanda gari, mimi nataka nikwambie safari yako itakuwa na karaha karaha, haitakuwa na raha. Kwa Kwa hiyo tumeambiwa tukae tukionyana, tukikumbushana kwamba umebatizwa, basi kama umebatizwa kweli na ulifanya hilo tendo la imani na Mungu ni shahidi na wewe ni shahidi, basi uishi kama shahidi wa Kristo, uitetee imani, ufanye utetezi wa imani, uwalinde wale ambao wanamhubiri Kristo. Tunachafuliwa na wale wale ambao wamebatizwa katika imani, matendo yao hayampendezaji Mungu, wanaishi kana kwamba hawana tarajio lingine. Sisi tuna tarajio la kuwa na Kristo. Tumpinge shetani naye atatukimbia, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ili kusudi siku ikifika, kama tulivyoamini